Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika wasaa wa habari ndani ya Hotmix, na mimi ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa pamoja na biashara na uchumi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amekabidhi zawadi mbalimbali za sikukuu ya Eid el-Fitri ikiwemo vyakula kwa vituo vya watoto yatima na wazee wasiojiweza vilivyopo Tanzania bara na visiwani. Akikabidhi zawadi hizo kwa niaba ya Rais Kikwete, Kamishna ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Bi Beatrice Fungano amesema zawadi hizo zina thamani ya shilingi milioni 7,420,000.
Zawadi hizi limekabidhiwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambao wizara hii kimsingi ndio inayohudumia makundi maalum yote hapa nchini. Na vituo ambavyo vimepewa zawadi hizi kwa hapa Dar es Salaam viko 7 na kuna vingine vya mikoani ambapo vimekwenda na vituo vingine viwili vya Zanzibar ikiwemo Unguja na Pemba.
Mtazamaji, kwa upande wa wawakilishi kutoka vituo vilivyopokea zawadi hizo wameshukuru Rais Kikwete huku akieleza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kuwalea watoto na wazee wasiojiweza na kuiomba serikali kuwasaidia hasa katika nyanja ya elimu.
Mheshimiwa Rais kwa chakula hiki cha sikukuu. Nadhani watoto wangu kesho watafurahia sikukuu hii vizuri sana, watafurahi kama wanavyofurahi wenzao ambao wanaishi nyumbani na familia zao. Changamoto kwa kweli kwenye kituo ni nyingi sana, kwa sababu kama kituo chetu nilivyoeleza ni cha taifa na chakula watu wenye matatizo tofauti. Tunapokea wenye maradhi kama sasa hivi ugonjwa kuu ulioingia HIV, tunapokea watu wenye utindio wa ubongo, tunapokea watoto ambao wameshakaa mtaani, wameshaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo wale watoto kila mtu ana tabia yake, kila mtoto ana tabia yake tofauti.
Misaada ambayo inahitajika, chakula, mavazi, na mara nyingi sana Mheshimiwa Rais ili anatuangalia pamoja akishirikiana na uongozi wake kama vile ustawi wa jamii, ili tunashukuru sana, wanatuangalia kwa vizuri.
Changamoto tunazokumbana nazo kwamba serikali ina majukumu mengi, kwa hiyo tunakumbana na changamoto tu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawa ni kikwazo kwenye vituo mbalimbali, kutokuwa na vifaa mbalimbali vya kuweza kukidhi mahitaji ya watoto, ya wazee na wasiojiweza.
Nchini Tanzania wameshauriwa kuwa waangalifu wanapotafuta vyuo kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao kusoma kutokana na kuwepo kwa vyuo vingi vingine ambavyo havijakidhi viwango vya elimu kama inavyotakiwa na mamlaka husika. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa mafunzo ya elimu kwa vijana kutoka shirika lisilo la kiserikali Bwana Julius Mrutu wakati wa mkutano pamoja uliowakutanisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala na wanasheria kwa lengo la kuona namna watakavyoweza kuwasaidia wanafunzi hao hasa katika msaada wa kisheria. Mrutu amesema iwapo wazazi wangetambua udhaifu uliopo katika chuo hicho wasingeweza kuwapeleka watoto wao na kusababisha wanafunzi kukosa masomo na wengine kubaki bila kujua hatima yao.
Ni muda muafaka Ambao unatusukuma tufanye hivyo kutokana na changamoto ambazo tumekutana nazo katika wakati huu, hasa kwenye elimu ya juu. Lakini kwa kipindi hichi ndicho ambacho matatizo ya namna hiyo yameonekana kujikita mizizi sana kwenye mfumo wa elimu ya juu. Kwa hiyo wazazi pamoja na wanafunzi wanapata changamoto kubwa sana juu ya upatikanaji wa elimu ya juu kutokana na mifumo kuwa dhaifu katika kusimamia elimu ya juu. Kwa hiyo ni bora wazazi wapewe uelewa, wanafunzi wapewe uelewa, wajue namna gani ambavyo wanaweza kuenenda na mfumo huu ambao una changamoto kubwa sana katika usimamizi na uendeshaji wake, hasa kwa udhaifu mkubwa wa mamlaka ambazo zimepewa dhamana ya kusimamia.
Wanafunzi hao wamekuja kutuomba msaada, sisi kama wanasheria tuangalie kwamba ni namna gani tunaweza tukawasaidia ili swala lao ambalo unaona liko mbele hapo kama mlivyosikia katika upande mzima wa uchambuzi wa sheria, lakini pia kama inawezekana huko mbeleni kwenda mahakamani kuangalia wanaweza wakapata msaada gani katika msaada wa kimahakama, kwa sababu tutasikia kama walivyokwisha kuongea kwamba bodi, tume ya vyuo vikuu TCU wameshindwa kuwasaidia mpaka sasa, na utasikia wamesema kwamba waliambiwa kwamba wanatakiwa wahamishe vyuo, lakini mpaka sasa hivi tume haijafanya chochote.
Mtazamaji, kwa habari hiyo ya vyuo ambavyo havijakidhi viwango inatuhitimishia habari za kitaifa, na kwa sasa nikukaribishe katika habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara wa bidhaa za vyakula katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam wamelalamikia idadi ndogo ya wateja wanaofika katika masoko hayo licha ya hali iliyozoeleka, ambapo kipindi hiki cha sikukuu ya Idi mara nyingi kumekuwa na neema kwao kutokana na idadi kubwa ya wateja wanaofurika katika masoko hayo. Baadhi ya masoko ambayo bidhaa zimedorora ni pamoja na soko la Kawe, ambapo katibu wa soko hilo Bwana Sylvester Petro Chedego amesema hali hiyo imechangiwa na kutokuwepo kwa kituo cha daladala sokoni hapo, kituo ambacho uwepo wake ungechochea ongezeko la mauzo kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wangekuwa wanafika sokoni hapo.
Maana mara nyingi tumejitahidi sana mpaka sasa hivi kwenda kwa mkurugenzi na bado ahadi iko pale pale kwamba bajeti kwa sasa bado hawana ya kujenga kituo. Lakini swala la kituo ni muhimu sana kwa kipindi hiki. Bila kuwa na stendi ya daladala, soko letu litaendelea kudorora siku hadi siku. Kwa kipindi hiki biashara kubwa sana inaenda kwenye biashara ya kuku, mchele na biashara ya viungo. Mimi napenda kuwashauri sana kwa sababu biashara inayopatikana hapa Kawe ni nzuri sana, tofauti na watu wanavyofikiria. Wengine wanatoka hapa wanakwenda mjini. Wakiangalia mjini kuna msongamano mkubwa sana na bidhaa za kule mara nyingi huwa zinauzwa kwa bei ya juu zaidi. Lakini soko letu la Kawe bidhaa zinapatikana kwa wingi sana, huduma za shule, vitu vyote na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri wangerudi sana hapa Kawe ili waweze kupata mahitaji hapa Kawe.
Kwa upande wao, wachuuzi wa vyakula sokoni hapo wametaja sababu nyingine kuwa ni kutokana na soko hilo kujengwa eneo lisilofikika na watu wengi, na hivyo kuunga mkono hoja ya kutaka daladala zote zinazoelekea mji mdogo wa Kawe kituo chake kijengwe sokoni hapo.
Leo kwa upande wa biashara hatuna wateja, wateja hawajaja kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya sikukuu, bado hatujawaona. Binafsi yangu naweza ninatoa wito kwa watu kwamba sokoni kuna vitu vizuri, tuna mchele ambao tuna watu tumejiandaa kwa ajili ya kuleta bidhaa nzuri kwa ajili ya sikukuu. Tunawakaribisha sokoni waje waangalie bidhaa zetu, watuungishe katika kipindi cha sikukuu.
Mtazamaji, tukiangazia swala la usafiri, kumekuwa na ongezeko la biashara ya usafirishaji wa abiria kutoka jiji la Dar es Salaam kwenda mikoa ya jirani ya Morogoro, Tanga na Dodoma, kiasi cha kusababisha kuadimika kwa usafiri wa kwenda katika mikoa hiyo. Hali hiyo imelazimu mamlaka ya udhibiti usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA kulazimika kuruhusu mabasi madogo ya abiria maarufu kama daladala kuomba kibali cha kusafirisha abiria kwenda katika mikoa hiyo.
Magari yaliisha kabisa ambayo yana ruti za kwenda katika maeneo husika, kwa maana tulikuwa tumezidiwa Ubungo hapa, kwa sababu ufikiria kwamba wananchi wengi wanaamua kusafiri kwa wakati mmoja, unajikuta kwamba yale magari yenye ruti yanakuwa yote yameisha. Kwa hiyo kitendo cha mabasi kuisha Inawalazimu sasa sisi kama chama cha kutetea abiria kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, tuwaombe wafike Ubungo, wale wenye magari ya ziada waweze kutoa magari yao ya ziada ili waweze kuwasafirisha hawa abiria. Lakini bila kufanya hivyo, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini tunashukuru kwamba yale magari yanayofanya ruti za hapa mjini ambayo ni daradara yalilazimika kuingilia kati. Kikubwa kwamba tunawashauri tu, wanakuja wakifika Ubungo wanafanyiwa ukaguzi, inspekta wa polisi wanakuwepo hapa, wanayakagua yale magari. Baada ya kuyakagua yanathibitishwa kwamba yanaweza yakasafiri sasa kwenda mikoani.
Msemaji wa chama cha kutetea abiria cha KUA Bwana Gervas Rutaguzinda amesema licha ya kuwa neema kwa wafanyabiashara ya usafirishaji, hali hiyo imetokana na idadi kubwa ya watu kusafiri kwa wakati mmoja, ambapo ameipongeza SUMATRA kwa uamuzi wake huo uliosaidia kuondoa adha kwa abiria.
Usumbufu kweli niliuona nao unachangia, maana kuna usumbufu, msongamano, inakuwa kelele huku na huku, na maana unashindwa kuelewa kwamba nifanyeje. Ina maana nafikia kipindi mpaka hata kichwa kinauma kwamba uelewi kwamba hapa sijani. Unaweza kwa mfano gari lako unalijua, lakini misukosuko, huyu anakuja anashika begi, huyu anavuta huku, anakuambia huyu wa kwangu, huyu hivi. Kwa ina maana unakuta pale wapiga debe wanakuvutiana huku na huku mpaka kichwa kinachanganyikiwa. Sometimes unaambia mimi siondoki, niko hapa hapa, lakini bado watu wanang'ang'ania, wanataka riziki.
Mtazamaji, kwa habari hiyo ya adha ya usafiri inahitimisha habari za biashara na uchumi pamoja na habari za kitaifa. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuletea habari za michezo na burudani. Tafadhali mtazamaji usiondoke.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, taarifa kwa umma. Epuka kutapeliwa fedha kupitia simu yako katika huduma za fedha. Usitume pesa kwa mtu kutokana na message kutoka kwa mtu unayedhani unamjua. Hakiki, mpigie simu kuhakiki kama ni yeye aliyetaka umtumie fedha. Mwambie na mwenzako. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Naitwa Ali Masud, wengi wananifahamu kama Masud Kipanya. Leo niko kikangoni ndani ya EATV. Futari, futari, futari. None of the above. Miaka kama 29 ijayo hivi. Na ngoma. Chakubanga na Bushiri, Chakubanga alikuwa nampenda zaidi. Zaidi ya moja. Kuna kitu kimoja hakipendi afu mimi ndo nakipenda. Siwezi kusema hapa. Nitachora picha ya mwanamke. No, walaza nao, na hii ni kwa sababu ya kufikiria sana. Yes. Yapigwa, lakini baadaye alijuta. Aligundua kwamba nilipoteza mtu mmoja muhimu sana katika maisha yake. Kazi ya Masudi wewe.